Feza ni mwanamke ambaye amehusika kwenye video ya msanii Harmonize ambayo inafahamika kama Wote. Video hiyo imefanya vizuri na mapokezi yake yamekuwa ni makubwa kweli kweli, na ukipita kwenye mitandao mbalimbali kila mtu alikuwa anazungumza lake. Hii ni baada ya msanii Harmonize kupost picha zikionyesha akiwa wako bichi na kuleta story kwamba huenda wawili hao wako kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni video. Sasa tuachane na hizo story, nikuletee kile ambacho Feza pamoja na Kajala wamekifanya. Kumbuka wote hawa wameshafanya kazi na msanii Harmonize. Ukija kwa Kajala ameshashiriki kwenye video ya msanii Harmonize, lakini pia ukija Feza ameshashiriki. Tofauti ni kwamba Kajala alishiriki akiwa ni mpenzi wa Harmonize, lakini Feza ameshiriki akiwa ni kama video vixen, inaonekana akapewa mpunga na kwenda kufanya kazi pale. Lakini baada ya hapo kuna stories zikawa zinavuma au zikawa zinaendelea kwenye mitandao, na hii ni baada ya Feza kujiita Feza Konde na watu kuanza kuona kama mbona unajipendekeza sana. Pia hata mtangazaji wa Wasafi huyu ni Diva alizungumza kwake kupitia ukurasa wake wa Instagram, na haswa akipeleka ujumbe moja kwa moja kwa Feza, usijiite hivyo wala usijipendekeze, waulize wenzako kilichowakuta. Kwa design kama alikuwa hajapenda jinsi ambavyo Feza Konde kwa hiyo akaamua kutema hayo, lakini watu wengi walikuja kuzungumza ya kwao. Sasa kuna ujumbe ambao Feza ameupost kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akiwa kwenye ndege kuelekea inaonekana ni nje ya nchi hii. Lakini pia Kajala naye ameshare video kama hizo ambazo ameshare Feza, yani kile ambacho amekishare Feza ndio kile kile ambacho amekishare Kajala. Tofauti inaweza ikawa ni ndege, kama ni chakula ni aina ya chakula, pia hata jinsi ambavyo amekaa kwenye siti ya ndege. Ukitazama hapo video hizo mbili unagundua jinsi ambavyo wawili hao wameendana, Kajala na upande huu ni Feza. Tazama video hizo utaona kile ambacho ninachokwambia. Sasa huenda kile ambacho Feza ameamua kukifanya au Kajala kwenda nje ya nchi kwenda kujipumzisha na maneno ya Watanzania, nafahamu maneno ya kwenye mitandao huko. Sasa nitakusomea kile ambacho amekiandika Feza uweze kufahamu ya kuwa pia kinaendana na post ambayo ameiposti hapa akiwa yuko ndani ya ndege. Kaandika hivi: sometimes your humbleness makes people think they can play with you higher. Hicho anachokimaanisha hapo ni kwamba kuna muda ule ubinadamu wako au jinsi ambavyo unawachukulia watu safi, unaishi nao vizuri, inaweza ikafanya wakakuchezea. Haya, kamalizia hivyo. Sasa huenda kuna watu bwana wanamchezea Feza Kessy. Tunafahamu baada ya kufanya tu na Harmonize maneno yakawa ni mengi sana kwenye mitandao, wengi wakimkejeli kwa nini unafanya kazi na huyo. Kila mtu alikuwa anazungumza ya kwake, hata Diva mwenyewe alikuwa anaongea, lakini kwa asilimia kubwa ni kama alikuwa hajapendezwa na Feza kufanya kazi na Harmonize. Kuna wadau hapa wamekuja kucomment mbalimbali. Huyu anasema mtoto anajua kuwa ana baba mpya. Huyu anasema shame, Konde katoa used kaleta chuma plate number E, Kessy Konde sure mami. Unaona kabisa hapa comment nyingi zinaenda kwa Harmonize. Kwa hiyo watu wengi huenda wanapendelea kuona Harmonize na Feza wakiwa wapo kwenye mahusiano. Bwana, huyu naye anasema Feza Konde mbona ghafla? Huyu anasema Feza Konde, mwingine na emoji za kopa hapo. Huyu anasema Feza Konde vipi tena, emoji za kucheka hapo. Huyu anasema shemeji yetu Feza Konde. Kila mtu anazungumza ya kwake hapa. Huyu anasema shemeji wa taifa akisindikiza na emoji za kopa. Huyu hapa anasema mtoto umenikosha. Huyu hapa anasema mke wangu. Bwana, utakagombana na Harmonize au sio? Huyu anasema wifi tagi wahusika tumalizane nao. Bwana, huyu anasema Feza Konde. Bwana, kila mtu ana comment. Comment ni nyingi sana na siwezi kuzimaliza hapa. Hivyo kama utapenda kuendelea kusoma comment hizi au kusikia comment hizi, unaweza kupita kwenye ukurasa wa Feza na ukasoma kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia na kile ambacho mashabiki wamekuwa wakicomment. Hii ni Msasa, na check comment yako hapa, utakomentisha kinoma noma. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.